Vizuri sana, na namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa nafasi na kibali cha kuja kupata maarifa kama haya. Ni kweli mwanataaluma, lakini kumbe kuna kitu cha msingi sana ambacho nilikuwa sikifahamu, kwamba kwa taaluma yangu natakiwa nijenge ufalme. Mara nyingi tunajisahau kwamba umesoma, una elimu, unafanya kazi, lakini unajua kwamba ni kwa ajili ya maslahi yako. Sasa tunajengea binafsi, maslahi yako binafsi na mambo mengine, ufalme unakuwa tunaunyanyua kidogo sana. Lakini namshukuru Mungu. Ningetamani watu wengine wote ambao ni Wakristo wajue kwamba taaluma ndio kitendea kazi chako. Kwa hiyo ningetamani watu wote wajue kwamba pale pale waliko, ile nafasi walionayo, elimu walionayo ndio kitendea kazi katika kujenga ufalme.
Ukiangalia kwa asilimia kubwa kama kanisa tulikuwa hatujawahi kuelewa kwamba professional zetu zinahitajika sana katika ufalme wa kujenga, yani katika kujenga ufalme wa Mungu. Kwa asilimia kubwa ukitazama watu wengi tuna ule mtazamo wa kuona tu kwamba our profession is only for our future na kuweza kupata hela labda kusaidia kanisa katika term ya hela na sio kitu kingine chochote. Lakini kwa kupitia hii summit tumeweza kufunguka. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake, yani kwa knowledge ambayo tumeipata leo kupitia mtumishi wa Mungu, nafikiri mimi nina changamoto ambayo nimeshaiona mbele yangu. Ukiachana na hiyo habari ya kusimamizi management, kuna areas nyingine kama vile mafunzo.
Kama blogger, naongea kama blogger, kuna tofauti kubwa sana kati ya mabloggers ambao ni Wakristo na mabloggers sio Wakristo. Kwenye kazi kubwa kwenye media, sisi ni kuulinda mwili wa Kristo. Tuandike kitu ambacho kina impact kwenye maisha. Unajua hamna kitu ambacho kinatembea kama habari, na habari mbaya huwa zinaenda haraka kuliko habari njema. Kwa hivyo nitoe mwito kwa waandishi wa Kikristo, kwa wanahabari wa Kikristo, kwa maana kwamba wanachokiandika kio kina manufaa ya kumjenga mtu ambaye yeye yupo. Kila mtu ataongea mabaya, lakini sio nao usifanyike sehemu ya kuufunua mwili wa Kristo. Uwe na sehemu ya kuujenga mwili wa Kristo kwa kutumia kalamu uliyokuwa nayo.
Kusimama mahala palipobomoka. Nataka kusoma pamoja na wewe Biblia kwenye kitabu kile cha Nehemia. Kwenye kitabu cha Nehemia sura ya pili mstari wa 17. Nehemia sura ya pili na ule mstari wa 17 ndio tutakapoanzia kusimama hapo na kuzungumza. Nehemia, Biblia imeanza, ukisoma mstari wa kwanza kabisa wa Nehemia anasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Hizi ni habari zinamhusu Nehemia. Sasa ngoja tuangalie Nehemia mstari wa 17 anasema nini? Anasema kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo? Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo? Nehemia anawaambia wale ndugu zake. Anasema kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa, na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Mungu ayabariki maneno yake. Nehemia, ukisoma kitabu cha Nehemia kwanza sura ya kwanza, utaona Nehemia hakai katika huu mji ambao umechomwa, hakai pale. Hakai pale. Yuko nje. Na yeye anakaa nyumbani kwa mfalme. Yuko nyumbani kwa mfalme, yeye ni mnyweshaji wa mfalme. Yeye ndo anaapia mbele ya mfalme kila asubuhi, kila mchana na kila jioni. Kazi yake ni kuhakikisha mfalme anapata kinywaji mezani kwake kila wakati. Na wakati huo tayari kumetokea mambo huku nyuma mengi ya kusambazwa taifa la Israeli, wana wa Israeli kupata mateso na shida kama hivyo. Lakini sasa Nehemia anapata nafasi ya kuzungumza na mtu ambaye ametoka Yuda. Na anamuuliza habari za huko. Anamwambia watu wanakaa kwenye mateso makubwa sana.
Watu wako katika shida ambayo wanahitaji msaada. Na Nehemia moyo wake unaumia. Amesikia mateso yaliyoko Yerusalemu. Kilichomtesa zaidi Nehemia sio mateso tu ya wale watu, lakini aliposikia kwamba hata ule ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, na mbaya zaidi ya ukuta ni malango. Mbaya zaidi ya ukuta ni malango, nayo yamechomwa. Mbaya zaidi ya kingine chochote ni yale malango ambayo yamechomwa. Nehemia aliposikia hata yale malango ya Yerusalemu yamechomwa, Biblia inaniambia alianza kuomba juu ya Yerusalemu. Akaomba juu ya watu wa Yerusalemu. Na katika maombi yake Biblia inaonyesha Nehemia akawa ameumia sana, moyo wake ukawa umeshikwa na huzuni. Na wakati Nehemia moyo umeshikwa na huzuni namna hiyo, akawa hana furaha, na lakini aliendelea na kazi yake ya kumnywesha mfalme. Alipotokea mbele ya mfalme, mfalme alijua moja kwa moja kwamba kuna tatizo na Nehemia. Na akamwambia Nehemia, wewe hauumwi, sina taarifa za kuugua kwako. Kwa hiyo you are not sick. Wewe una afya njema, wewe ni mzima. Lakini sura yako haionyeshi uzima, na sura yako inaonyesha huzuni. Na hii huzuni sio ya ugonjwa, bali nafikiri naona moyo wako una tatizo. Nehemia anasema niliogopa sana nikatetemeka. Maneno ya Nehemia. Alipoogopa na kutetemeka, akaona hapa ndipo kusema haja yangu. Anasema kwanza akamuomba Mungu amsaidie kusema. Kwa hiyo akamuomba Mungu, akapata hekima ya jinsi ya kuzungumza na mfalme. Ikabidi amueleze mfalme kwa njia ambayo kidogo ina mzunguko. Akamwambia taarifa, nimepata taarifa ambazo sio sawa kwamba ule ukuta ambao unazingira kule makaburi ya baba zangu umebomoka na malango yamechomwa. Kwa hiyo ninakuomba mfalme, kama ikikupendeza nipate ruhusa niende angalau nikafanye kitu na ndugu zangu. Moja kwa moja mfalme akamwambia utakaa siku ngapi? Akamwambia siku atakazokaa. Akamwambia mfalme, kama nikipata kibali nipate kibali pia barua yako, waraka wako, ili maakida wasinizuie njiani niende. Sasa ukumbuke huyu Nehemia hana mateso. Nataka ujue hilo jambo. Hana mateso. Anakula, anashiba, ana utoshelevu. Lakini kuna watu ndugu zake wako katika mateso. Hawana utoshelevu, hawashibi, hawana mavazi, hawana vya kutosheleza kwao. Kwa Nehemia ameshajua tatizo, kwa nini hawa watu wanaishi kwenye mateso. Nehemia anajichukua, ana risk maisha yake, anajitoa mhanga kwa ajili ya hawa ndugu zake wengine ambao hawana chochote, wenye mateso. Na anaondoka, anafika mstari wa 17 sura ya pili, ndo kabla ya hapo alizunguka usiku kwa kuiba, alienda kwa kuzunguka kwa kuiba, alitoroka, akapanda punda, akazunguka, akapita bondeni, akaukagua ukuta wa Jerusalem. Alafu hapa haya maneno niliyosoma sura 17 mstari wa pili, sura mstari wa 17 sura ya pili ni maneno anayoyasema baada ya kuiona hali halisi. Anasema sasa tuinuke. Ngoja nisome tena. Anasema kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo? Mnaona hali hii dhaifu tulionayo? Na anasema jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu, tuujenge tena ili tusiwe shutumu tena. Sasa ukiona Biblia imemention juu ya Jerusalem, Jerusalem palichaguliwa kama nyumba ya Mungu, mahala pa Mungu, utawala wa Mungu. Wana wa Israeli walichaguliwa kama, waliteuliwa kuwa ndio taifa la Mungu. Ukisoma kwenye Agano la Kale, ukisoma ambapo Musa anaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, hakuna mahala Mungu aliwaita wale kwamba ni watoto wake.
Hakuwahi kuwaita hivyo Mungu, na hakuwaita kwamba ni wana wangu. Mahala hata kusema ni watu wangu. Mungu, it was very rare ukitafuta mahala ambapo amewaita ni watu wake. Na aliwaita wana wa Israeli kwa sababu hawakuwa watoto wake. Mungu hajawahi kuwazaa. Lakini tunapokuja kwenye kanisa la Kristo, Mungu anatuita ni watoto wake kwa sababu ametuzaa. Sawa sawa na Biblia inavyosema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 kwamba ametuzaa, kwamba tumezaliwa kwa neno lake. Na Biblia imesema wazi kwamba anasema ninyi ni wana watoto wangu, wana wangu nimewazaa leo. Nimesema ninyi ndio watoto wangu, nimewazaa leo. Mungu mwenyewe ana declare. Sasa Biblia inavyotaja kwa habari ya Jerusalem, ilikuwa ndio chaguo la Mungu wakati huo. Lakini Jerusalem sio chaguo la Mungu, it's no longer the choice of God. Chaguo la Mungu au wateule wa Mungu ni kanisa la Kristo sasa. Yaani pale ambapo Jerusalem ilikuwa inachukua nafasi, ni kanisa ndio linachukua nafasi hiyo sasa. Pale ilipokuwa thamani ya Jerusalem, ile thamani iko ndani ya kanisa sasa. Si kuna mtu anielewa ninachosema hapa? Pale ambapo Jerusalem ilipo, ule uthamani wa Jerusalem ambao unaona Nehemia anaumia moyo, anateseka, ule uthamani wote wa Jerusalem ndio uthamani ambao kanisa linao. Lakini lazima ukumbuke kitu kimoja. Mungu akasema nyumba ya mwisho itakuwa na utukufu kuliko ya kwanza. Kwa nyumba ya mwisho kwa maana ya Jerusalem ile haina utukufu kama Jerusalem ya sasa, yani kanisa la Kristo tulilonalo sasa. Kwa thamani ndivyo ilivyo. Now, nataka unifuate vizuri sana na nashukuru kwa sababu unasikiza kwa makini, utaelewa ninaenda na wewe mahala mbali kidogo. Sasa kwa sababu hiyo tunamuona Nehemia anaumia, anateseka kwa sababu ya Jerusalem, kwa sababu ya kanisa. Tunamuona mtu mmoja anahangaika kwa sababu ya kanisa. Tunamuona mtu mmoja ambaye anaugua, anapata mateso makali ndani ya moyo wake kwa sababu ya kanisa. Hali ilivyo. Sasa kuna swali nataka tujiulize hapa kabla sijaenda mbele. Swali fupi sana. Nikisoma huu mstari kuna maswali tunabidi tujiulize. Anasema hivi: kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo. Nani anakubali kwamba kanisa la Kristo lina udhaifu? Liko katika hali ya udhaifu? Kuna mtu anakubali na mimi? Unaweza ukakataa, labda huoni, labda huelewi maana yake, lakini ukweli kanisa kama kanisa ni dhaifu. Nani anaona ule udhaifu ambao kanisa unalo? Nani anaona kwamba kanisa halina ile thamani ya kuweza kuheshimika? Nani analiheshimu kanisa? Watu wa dini wanaheshimika kuliko kanisa. Watu wa dini wanaheshimika sana. Watu wa dini wakitaka leo kumuona Rais Kikwete leo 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 watamuona. Wakipress kwamba tunataka kuona John watamuona. Mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye na represent kanisa la Kristo kwa maana ya watu waliookoka, nitaambiwa andika barua, nitaambiwa hayupo, nitazungushwa mwaka mzima na inawezekana isiwezekane kabisa. Kwa sababu hatuna hiyo heshima. Na nataka kukuambia kwa nini. Nataka kukuambia kwa nini. Sasa leo unachotaka tujifunze hapa cha msingi sana ni jinsi gani unaweza kusimama mahala palipobomoka. Na unaposimama mahala palipobomoka, automatically una connect profession yako au taaluma yako na ufalme wa Mungu. Automatically una connect, unaunganisha taaluma ulionayo na ufalme wa Mungu. Wewe ni shahidi kwamba unaweza kuwa umesoma, kuna watu mmesoma, mko ndani ya kanisa, mna elimu zenu nzuri, lakini tunapokuja kwenye uhalisia, mbona wale wengine ambao wamesoma, ambao sio sehemu ya kanisa, mbona wana maisha kuliko wewe? Mbona kama wana ubora kuliko wewe kwa macho ya kuona? Kama ni kipato, wanaweza kuwa wana kipato kuliko wewe. Ni wangapi ambao tunaona ndani ya kanisa ambao wanafikiri kwamba wana utoshelevu wote and they can do anything? Nitakuonyesha andiko hapa, alafu utakuja kujua. Tukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura 35, mstari ule kuanzia mstari wa 30 kena sura 36 kwenda mbele, utakuja kuona wakati Musa anaita vifaa vya ujenzi wa hema la kuabudia, kitu gani kilitokea pale? Kitu kilitokea ni kwamba watu walitoa mpaka wakapitiliza. Musa akatoa tangazo, imetosha na imezidi.
Kwamba stop now, msiendelee kuleta michango, msiendelee kuleta vifaa vya ujenzi, sababu imezidi. Sababu imezidi. Ni wapi inatokea hivyo leo ndani ya kanisa la Kristo? Hata kama ni Amerika, haipo. Penye uchumi mkubwa, haipo hiyo. Kwa nini unafikiri hivyo? Reason ni kwa sababu malango yote ya mbaraka wa kanisa yamechomwa. Malango yamechomwa. Hata wale ambao watu wanafikiriwa ndani ya kanisa wangeweza kuwa ni pillars za kubeba kanisa kulipeleka kule ambako Mungu alikusudia liende, they can't do anything. Hawawezi kufanya chochote kwa sababu hawajawahi kujua kuna kusimama mahala palipobomoka. Though unatakiwa ujue kwamba unapoamua kusimama mahala palipobomoka unahatarisha maisha yako. Lakini hakuna mtu ambaye aliamua kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya ufalme wa Mungu na Mungu akamwacha huyu mtu akaangamizwa. Haleluya. Haijawahi kutokea. Sasa nataka kabla sijaendelea mbele kwenye hii nilikuwa naweka foundation. Sasa nataka kwenda kwenye point zenyewe. Hii nilikuwa naweka foundation. Nataka kwenda kwenye point zenyewe. Nataka unisaidie kitu kimoja. Tujiulize, nani anaridhika na hali ya kanisa la Kristo kwamba liko sawa? Wewe nikwambie kitu kimoja. Kanisa linaweza likawa sawa sana kiroho. Siwezi kukataa. Linaweza kuwa sawa sana. Though sina uhakika kama liko sawa sana kiroho. Linaweza likawa liko vizuri sana kiroho. Lakini watu wengine wasiomjua Mungu, unapowaambia kwamba umeokoka, unasali kanisa la watu waliookoka, wanakuweka kwenye grupu gani? Wanakuweka wapi? Okay, wewe hujaokoka lakini unaitwa Mkristo. Wanakuweka kundi gani? Unaweka kwenye kundi gani? Sasa ngoja tuangalie hapa vitu viwili vitatu. Samahani kwa wale ambao hawajaokoka, nataja sana wokovu kwa sababu mimi nimeokoka na ndio kitu kiko ndani yangu. Unajua kitu kilichojaa ndani yako huwezi kujizuia kukisema. Haleluya. Though sijasema kama hujaokoka huna thamani, sijasema hicho kitu. Unatakiwa kuwepo hapa na Mungu akubariki sana. Amen. Sasa hapa kuna swali nasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa. Unaona jinsi kanisa lilivyo hali ya ukiwa? Mnaona jinsi kanisa lilivyo hali ya ukiwa? Alafu anasema na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena. Sasa listen. Malango, ninapozungumzia malango, nazungumzia vyanzo vyote na vilivyosimikwa na Kristo kwa ajili ya kulibeba kanisa, kulifikisha alipokusudia lifike. Kwa mfano, hali ya uchumi ndani ya kanisa. Nani anaridhika na uchumi wa kanisa? Kwamba uchumi kanisa lina nguvu, linaweza likasema na serikali ikasikia. Pili, nani anaridhika na hali ya utawala ndani ya kanisa? Nazungumzia zile administrative matters, administrative issues za kawaida ndani ya kanisa. Sasa I'm coming to that. Kwa sababu najua sina muda mrefu wa kuzungumza hapa, nakuja kwenye hicho. Nimejaribu tu kukupa picha uone kwamba hali ikoje, kwa nini Nehemia alifanya hivi, maumivu gani? Nani huwa anaumia? Lazima atokee mtu anayeumia. Lazima mtu atokee anayeumia, ambaye Mungu atajua kabisa moyo huyu mtu nikiachilia kitu ndani yake ataumia, na nikiachilia akione atakifanyia kazi. Nani anaweza kuumia? Nani anaweza kukifanyia kazi? Nani anaweza kukifanyia kazi? Mungu anatafuta watu namna hiyo. Sasa wapendwa, baada ya kusema huo msingi wa nilichokisema, nyie kwa level zenu nafikiri mmenielewa sana. Amen. Sasa nataka kuingia mahala nilipotaka niingie. Sawa? Kabla sijaingia nataka kujiuliza. Mungu amekupa neema ukasoma, una maarifa, una ujuzi, una taaluma. Umefanya nini mpaka sasa? Haijalishi umekaa ndani ya kanisa miaka mingapi. Umefanya nini kwa ajili ya kanisa mpaka hapo ulipo? Hebu jiweke kwenye position kwamba unakutana na Yesu leo. Alafu anakuuliza hilo swali, what have you done for me? So far, what have you done for me? Utamjibu kitu gani? Yaani ndani ya kundi hilo, ndani ya ufalme wa Mungu, umefanya kitu gani? Najua utakachoweza kusema. Utasema nimechangia ujenzi, utasema nimechangia kongamano, utasema nimechangia kitu fulani, nimechangia hiki, nimetoa zaka, nimetoa sadaka. Najua utasema hicho. Unafikiri hicho ndio kinatosha?
Sikuja hapa kuhamasisha utoaji na wala sitakusanya sadaka mtu yeyote hapa. Ila kuna kitu nataka niseme na wewe, utatoka kikitembea na wewe. Kama ni mtu unayejali, hakitatoka ndani ya moyo wako. Haleluya. Sasa fungua pamoja na mimi kitabu cha Kutoka sura 35. Kutoka 35 nitaanzia mstari wa 30. Nitapitiliza mpaka sura 36 mstari wa kwanza. Nafikiri itakuwa imetosha mpaka hapo. Hapa ndo nataka kuzungumza. Nimekupa mfano wa Nehemia kwa sababu tunataka watu wa kina Nehemia wengi sana sasa hivi ndani ya kanisa. Tunataka wakina Nehemia wengi sana ndani ya kanisa kurescue hali iliyopo. Ngoja nikwambie kitu kimoja kabla sijaendelea. Nimemsikia kwa masikio yangu haya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete akikiri kwa kinywa chake kwamba hali ya usalama katika nchi na hali ya amani katika nchi sio nzuri. Kuna mtu ameshakusikia hicho kitu? Ameshasikia? Amekiri kwa kinywa chake. Okay. Kama mkuu wa nchi, top leader, amekiri kwamba hali ya amani katika nchi sio nzuri, kanisa linaweza kufanya nini? Kanisa linaweza kufanya nini? Na kwa nini nchi ifike hapo? Nchi inafika hapo kwa sababu kanisa lenyewe halijafika mahala. I'm telling, let me tell you. Kama kanisa likifika mahala ambapo Mungu alikusudia lifike, rais hawezi kusema yale maneno. Hawezi kusema. Hawezi kusema. Atasahau, hatajua kama kuna hali mbaya. Sababu kanisa linaweza likakava hali zote ambazo yeye anafikiri zinaweza kuwa mbaya. Ngoja nikwambie kitu kimoja hapa tuendelee. Kutoka tuanzie sura ya 35 mstari wa 30. Anasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Naye amemjaza roho ya Mungu. Amemjaza roho ya nani? Ya Mungu. Katika hekima na akili. Katika kitu gani? Kuna kiroho hapo. Nataka unielewe vizuri sana. Katika hekima na nini? Na akili na ujuzi na nini? Amempa nini? Ujuzi. Na kazi ya ustadi kila aina. Kazi ya nini? Ustadi kila aina. Tuendelee. Anasema na kuvumbua kazi za werevu. Kuvumbua kazi za werevu. Nani anaweza kufanya hayo mambo kama sio mtu mwenye taaluma? Sasa you can see kwamba Mungu kuna vitu hawezi kufanya na watu, hawezi kufanya kazi na layman. Hawezi kufanya na mtu mjinga kazi. Mungu anafanya na kazi na watu waerevu, watu wenye taaluma. Kwa Mungu anahitaji taaluma yako. Mungu hafanyi kazi na watu wasio na uelewa. Unaweza kuwa kwenye kanisa ambalo mchungaji hajasoma, yes, lakini you are there. Mchungaji ni mwanadamu, ufahamu wake uko limited kama wako ulivyo, lakini wewe una ufahamu tofauti na mchungaji wako. Sasa hapa ndo nataka tusikilizane wapendwa. Hapa ndo nataka tuanze tuelewane vizuri sana. Mungu hafanyi kazi na mtu asiye na ufahamu. Hawezi kufanya kazi. Mungu anaweza kuongoza mambo akamtumia mtu ambaye hajasoma kwa vitu vya rohoni, yes. Sikatai. Kuna mambo Mungu hatamfikisha huyo mtu. Mungu anahitaji elimu. Mungu anadai elimu. Unapokuwa umepata fursa ya kupata elimu, lazima ukumbuke jambo moja. Elimu uliyoipata sio wote walionayo. Katikati ya wana wa Israeli, angalia anaita watu wangapi? Very few people waliokuwa na elimu katikati ya wana wa Israeli. Na hao ndio Mungu aliwaita, akamwambia Musa, niitie hawa watu wenye uelevu, watu wanaweza kubuni vitu, wanaweza kucreate mambo ndani ya kanisa lake. So anahitaji hawa watu kwa sababu anajua fika kwamba kama sina hawa watu, huyu mchungaji, huyu Musa mchungaji hawezi kufanya hivi vitu. I need other people. Naelewa napendwa?
Nahitaji watu wengine wenye taaluma tofauti, kwa sababu kuna vitu vingi tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo nahitaji watu wenye taaluma tofauti tofauti waweze kukidhi haja ya kazi yangu. Kuna mtu anaelewa wapendwa? Mtu anaelewa? Nao ngoja tuendelee, utaona. Anasema hivi. Mstari wa 32, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya uwerevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki na kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni. Akili za namna gani? Za moyoni, ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi na samawi na za rangi za zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma nguo na hao wafanyao kazi yoyote na ya wenye kuvumbua kazi ya werevu. Mstari wa 36, sura ya 36 mstari wa kwanza anasema, basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza. Nao wanajenga nyumba ya Bwana, wanajenga hema ya kukutania, na ujenzi mwingine wote wanaweza wakashiriki watu, wanaweza kukusanya mawe, wanaweza kuleta tofali, wanaweza kuleta michango mingine, lakini inafika point ambayo sasa tunahitaji kufanya kitu ndani ya nyumba ya Bwana. Tunahitaji kupanga tofali sasa, kujenga tofali. Huwezi kuchukua mtu yoyote kujenga tofali, lazima uwe fundi mwenye uelevu wa kujenga tofali. Sawa sawa. Tunataka kupiga rangi for instance, lazima tuwe na fundi anajua kupiga rangi, na rangi zina viwango. Kuna mafundi wa viwango na viwango, si ndio? Tunataka wale high class. Tunampata wapi? Anapatikana pale. All right. Tunataka kufix taa, si umeme umewekwa, tunahitaji mafundi. Tunataka sasa, tumemaliza, tunataka kufunga lights kama hizi hapa, tunahitaji utaalamu. Tunataka kufunga sound kama hii tunayoitumia, tunahitaji utaalamu pia. Sasa wapendwa, sasa nisikilize. Mungu, hivi ni mfano ninatoa, lakini Mungu anataka uelevu, yani ile taaluma ulionayo ifanye kazi kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wake. Sasa nisikilize. Hawa ni wanataaluma, hawa tunaosoma humu. Hawa wamebeba taaluma ya kazi yao na Mungu anawatumia kwa ajili ya kazi yake. Na tatizo lililopo ndani ya kanisa leo ni kwa sababu kila kitu sijui wapi, lakini you go to church, ukifika kwenye kanisa lolote, it doesn't matter, Mungu anaweza kuwa amewapa pesa, wamejenga mjengo na nini, lakini hata ukifika wamejenga jengo halina viwango. Kwa sababu gani? Ukiuliza lile kanisa, kunawezekana kuna mainjinia wanasali mle ndani, inawezekana kuna wale wanaitwa wasanifu majengo, wale architects wanasali mle ndani. Inawezekana kuna hata taa zilivyokaa na nini, madhabahu palivyokaa. Sasa inawezekana kuna watu wasomi mle ndani, all they know ni kufunga tie Sunday na kwenda kukaa kwenye ibada. Hakuna mtu aliwahi kuwaza kwamba kanisa kama mwili wa Kristo unatakiwa kuwa na viwango. Ku set standard sio kazi ya mchungaji. Ku set standard ni ya kwako wewe, unaekana kuona na kutumia taaluma aliyokupa Mungu, ninawezaje kufanya hiki? Well, unaweza kuwa na mchungaji ambaye haelewi kabisa unachokisema, lakini slowly ukimwelewesha ataelewa. Ngoja nikwambie, sisi wachungaji tunachokijua ni kusema na Mungu. Vitu vya kiutawala, we need other people. Si mtu ananielewa hapa? Ukisoma ngoja nikufungulie hapa uone.
Nataka kusema zaidi kuliko kusoma hii Biblia. Nataka kusema zaidi. Kuna vitu vingi nataka kusema zaidi. Oh yes. Ukisoma Kutoka sura 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Kutoka hiyo sura 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Utaona ukiendelea utakutana na maneno haya. Utaona kuna mtu anaitwa Yethro. Yethro ni baba mkwe wa Musa. Andika tu Kutoka 18:1 na kuendelea, utasoma kwenda huko mbele, baadaye utasoma. I want to speak kwa sababu muda naona umeniacha sana. Muda ni mfinyu sana nilionao hapa. Na nataka nikupe vitu vichache ambavyo unaweza kuvitafakari afu baadaye tutakutana tena siku nyingine, si ndio? Tutakutana siku nyingine. Sasa unaweza ukamwona Yethro. Yethro ni kuhani huko Midian. Sio sehemu ya wana wa Israeli. Lakini Musa alivyomkimbia Farao kule Misri, alienda kaa Midian miaka 40 anachunga mifugo ya huyu mzee. Matokeo yake akaoa hapo hapo binti, akampa binti hapo hapo akamuoa. Kwa hiyo akawa ni yule, akawa baba mkwe wake. Alizaa watoto wawili pale na huyo binti ya huyo mzee. Musa alivyorudi Misri kuchukua wana wa Israeli, hakuondoka na mke wake. Hakuondoka na mke wake. Na hakuondoka na watoto wake. Alikwenda peke yake. Aliacha mke wake, aliacha na watoto. Baada ya mchakato wote wa ukombozi wa wana wa Israeli, akiwa jangwani, Yethro aliondoka kumpelekea watoto wamsalimie. Kwa alimpeleka, alienda na mke wake, alienda na watoto wake, akawapeleka waende kumsalimia. Alipofika kule, kuna kitu alikutana nacho. Alifurahi sana kusikia matendo ya Mungu. Alijisikia vizuri sana kusikia matendo ya Mungu. Kwamba Mungu amefanya nini kwa wana wa Israeli, amewavushaje, amewaokoaje, amewapiganiaje. So mzee akawa amefurahi sana. Akalala, Musa akafanya pate. Wakaja wakina Haruni, wakaja watu wengi, wakala, wakafanya pate. Ukisoma hapo utaona kuna sherehe ilifanyika kubwa sana ya kumkaribisha yule mzee pale nyumbani kwa Musa kule jangwani, lakini pate ilifanyika jangwani. Baada ya pate wakalala, kesho yake Musa akarejea kazini. Akaendelea na ile daily routine, kazi zake za kila siku. Akiwa ameanza kazi, anafanya kazi, yule mzee alikaa kuangalia jinsi Musa anavyofanya kazi. Tatizo ndio lilianzia hapo sasa. Ameanza asubuhi, watu wamepanga foleni, wamepanga mstari mrefu, wote wanaenda kwa Musa. Mtu aliyegombana na mke wake anaenda kusuluhishwa na Musa. Waliogombea ng'ombe wamezulumiana, Musa. Kila mmoja Musa. Aliangalia mpaka jioni. By the time Musa amemaliza kuzungumza, kusuluhisha zile kesi, hajazimaliza, ila amechoka na usiku umeingia, anarudi nyumbani yuko hoi. Akamwambia Musa, hebu kaa hapa. Nimekuona jinsi unavyofanya kazi. Sikufurahia kabisa. Anasema alimwambia unafanya kitu kibaya sana. Straight alimwambia unafanya kitu kibaya sana. Musa akashtuka, kitu gani? Akasema kwa nini hao watu wote wanakuja kwako? Musa akajieleza akasema wanaleta shida zao, ni watatulie shida zao kwa Mungu. Akamwambia unafanya kitu kibaya sana. Akamwambia wewe unajimaliza na unawamaliza hawa watu. Kwa sababu huwezi kuwamaliza watu wote hawa. Wamepanga mstari mpaka kule, hawafanyi kazi, hawafanyi shughuli nyingine, wanakuja wenye matatizo wamejipanga mpaka kule. Na watu wengi wanafanya hivyo mpaka leo ndani ya kanisa. Hata mimi nilikuwa nikifanya hivyo zamani, na labda naendelea kufanya bila kujua. Watu wote kwa Musa. Alafu akamwambia sikiliza, utachoka nao watachoka na hutawasaidia. Ninakushauri nisikilize. Tena anasema nisikilize vizuri sana. Akamwambia Musa, weka utawala wa watu elfu, maelfu, weka wa mamia, weka wa hamsini hamsini, weka wa mia mia. Yaani wa kumi, yani uwe na mtu ambaye anaongoza watu 10. Ndio mtindo wa nyumba kumi kumi ukaanza mpaka kwenye serikali zetu hizo, unakumbuka? Watu 10. Alafu mwingine au huyu 10 anakuwa chini ya mtu ambaye ana 10 10 5 50. Alafu mwingine anakuwa chini ya huyu 50 anakuwa chini ya mtu mwenye 10 10 100. 10 10 10 zinaleta 100. Alafu weka mwingine juu yake ambaye anashikilia 1000, mia mia zikiwa 10, 1000. Kwa hiyo wanasolve mpaka inafika mahala ambapo sasa imefika haiwezekani, ndipo ije kwako. Utapona na watapona. Haleluya. Swali linakuja. Jethro alikuwa mwana wa Israeli? Alikuwa mlokole?
Alikuwa mchungaji, alikuwa mtaalamu wa utawala, alikuwa administrator mzuri, alikuwa anajua mambo ya utawala. Na tuna watu makanisani wamesoma mambo ya utawala, hawataki kusaidia wachungaji wao ku set up mifumo ya utawala kanisani. All they know ni kwenda kunena kwa lugha, wanarudi nao nyumbani. Alafu wanaishia kusema pale mchungaji angefanya hivi. Hii sio akili ya kitaalamu. Hii sio akili ya wataalamu. Wataalamu hawaishi kulalamika. Sidhani kuna pastor ambaye ni dikteta, ambao ukiona anasema unataka nini? Out, out. Haiwezekani hata kusikiliza. Ukiona hajakusikiliza, kumbuka Nehemia alifanya nini? Aliomba. Utamuombea, utarudi tena. Tafuta ushahidi wa tatizo lililotokea kutokana na utawala ambao sio sahihi, mpelekee. Mwambie ingekuwa sio hivi, isingetokea hivi. Tungeweka mfumo huu, ingekaa hivi. Hataacha. Na Mungu alivyomwaminifu, ukiomba litatokea jambo ambalo hata litamkera. Lazima litatokea. Alafu atakuruhusu, atakuuliza sasa tufanyeje? Yes, umeshapata kibali kwa mfalme. Tuna wataalamu wa fedha makanisani. Nafikiri kanisani kwetu mimi na wataalamu wengi sana wa fedha. Lakini nafikiri hawajanisaidia. Kweli kabisa, nafikiri hawajanisaidia. Na baadhi yenu mko hapa hamjanisaidia. Kwa sababu sidhani kama tuna mfumo mzuri wa fedha. Every time tukitaka kuset, no one to supervise. Kila mmoja yuko busy. Hakuna mtu ambaye anatoa muda wake kama Nehemia kuja kusimama mahali palipobomoka. Kila tukikaa vikao, kila tukisema tuendelee, wanasema sasa watakaa kikao cha kwanza, cha pili, nowhere to be seen. Sasa unashindwa tunafanyaje? Ukiwauliza wanasema kila mtu yuko busy. Yes, you are busy, lakini kumbuka unafanya kazi mpaka saa 12. Toa masaa mawili mpaka saa 3 ofisini kwa kanisani kwako, saidia kanisa. That's the way unaweza kuconnect taaluma yako na ufalme wa Mungu. Alafu utaona kama Mungu hatakubariki kupitia taaluma yako. Kama utakuwa mtu wa ajabu kupitia taaluma ulionayo. Nasema vitu vyenye akili hapo. All right. Mimi sizungumzii utoaji. Utoaji ni kitu gani? Ni kitu minor kabisa. Mimi siwezi kukaa jamani, nyinyi ndio mmesoma, Mungu amewapa kazi, toeni. Huo ni utoto. Kuna vitu zaidi ya utoaji. Kuna mambo zaidi ya kutoa pesa. Kuna vitu vinaweza kusaidia kanisa hata kama huna hela ya kutoa, lakini una akili. Angalia, na Mungu elimu ulionayo hauwezi ukawa na hiyo elimu ukataka kuiconnect elimu yako na ufalme wake asikupe support kupitia Roho yake Mtakatifu. Lazima atakupa support. Unajua kila ambacho Mungu amekupa ndio silaha yako ya kazi. What you have ndio silaha yako ya kazi. Ile elimu uliyopewa ndio silaha yako ya kazi. Unaitumiaje kwa ajili ya kusaidia ufalme wa Mungu? Swali. Kwa nini watu wengi wengi wamesoma lakini still mna struggle na maisha? Kwa sababu haujawahi kuona elimu ulionayo na taaluma ulionayo ni kwa ajili ya ufalme. All you know ni kwamba elimu ulionayo ni kwa ajili ya personal gain, kwa ajili ya benefits zangu binafsi, mshahara mzuri nipate nini. Ndio maana mshahara haujawahi kukutosha hata siku hii. Mshahara huwa hautoshi. Mungu, unaomba Mungu afungue milango kwa ajili yako. Baba, nifungulie milango. Milango hauwezi kufungua kwa sababu milango ataifungua kupitia ulichonacho. Alimuuliza Musa swali moja, una nini mkononi? Una nini? Musa akasema nina nini? Na fimbo yako ni nini? Taaluma yako ndio fimbo yako. Na ile fimbo ya Musa, Musa alivyokuwa tayari ile fimbo itumike kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ilifanya maajabu. Taaluma yako ulionayo, wengi wamesoma kama wewe, wengi wamesoma kuliko wewe, lakini utakuwa mtu wa ajabu wewe. Unajua kanisani kwetu pale, leo hayuko hapa, nina mtu mmoja ambaye amefiwa, ameenda kwenye msiba, angekuwa hapa jioni leo. Amekuja juzi ananiambia, mimi elimu nilionayo hapa Afrika tuko wengi na hapa Tanzania tuko wengi, na yeye ni mwalimu wa chuo kikuu. Anasema chuo kikuu wenye taaluma kama wangu wako wengi na wanaonizidi wapo. Kitu cha ajabu, uaminifu wake, uaminifu wa hicho ulichonacho, jinsi unavyotumia ulichonacho, umesababisha achaguliwe, aombwe na European Union Sio African Union. Nazungumzia European Union kwenda kufanya research. Yaani Mwafrika, Mtanzania anaenda kufanya research Ulaya, ameombwa na kupewa kazi na European Union juu ya nutrition kule Ulaya, sio Afrika, Ulaya. Na anaanza hiyo kazi January, amesha sign contract. Anaanza kazi January kule. Sasa akaniuliza hii ni nini? Nikamwambia wewe uone ni Mungu. Akasema ni Mungu ndio mimi nachanganyikiwa. Anajua ni Mungu. Mungu atatumia tu taaluma yako kufungua milango kwa sababu ndio fimbo yako, kama utaiconnect na ufalme wake. Watu wengi wanafikiri maombi is everything. Unaweza ukaomba, wangapi mnaomba hapa? Si wote mnaomba. Mungu ameshakujibu nini? Hebu niambie jibu moja tu alilopewa Mungu. Mnaomba mpaka unasahau ulikuwa unaomba nini, unaanza lingine. Wakati lile halijajibiwa. Kwa sababu gani? Hujawahi kuconnect taaluma yako na ufalme wa Mungu. Sio kitu kinakuingia hapa ndani. Kwa kitu kinakuingia. Ngoja nichukue mfano. Mimi napenda michezo. Nilikuwa naangalia TV. Nikashangaa wenzetu Waislamu. Hawa Waislamu, mimi siamini katika Uislamu kabisa. Siamini Muhammad kabisa. Ndio maana nimeokoka, ndio maana nina Yesu. Lakini kuna vitu ambavyo huwa najifunza kutoka kwao. Nimeangalia mpira, nimeona kuna mchezaji mmoja anaitwa Demba Cisse. Wa Afrika, Mwafrika anacheza Ulaya, Uingereza pale Newcastle. Amekataa kabisa kabisa kuvaa jezi ambayo iko sponsored. Jezi, kumbuka, ambayo iko sponsored na kampuni ambayo ni ya fedha inatoza riba. Kwa sababu dini yake ya Uislamu haiamini na inakataza kutoza riba. Mnajua riba? Amesema so long as hiyo kampuni inatoza riba na mimi ni mchezaji mpira na wamesponsor klabu yangu, nitavaa jezi isiyokuwa na nembo hiyo. Kama mnataka nivae jezi, tafuteni sponsor huyo, sivai. Nitavaa jezi za klabu yangu, lakini isiwe na nembo hiyo. Na ni msimamo. Kumbuka, ni mtu amesign contract ya kucheza kule Ulaya na amekataa na kimeeleweka. Nimeona wachezaji wa Kristo pia, kila alicho fimbo ya mchezaji yule. Kuna wachezaji wengi kadhaa, nakumbuka mmoja kwa karibu zaidi anaitwa Julio Cesar, Mbrazili. Alikuwa anacheza mpira klabu moja huko Ulaya, alafu nafikiri ni Inter Milan na ni beki wa Brazil. Ili happen beki yule akafunga goli. Ili happen akafunga, sijawahi kujua kama ameokoka. Ili happen akafunga goli. Alipofunga goli hakukimbia kushangilia hivi. Alikumbuka kitu kimoja. T-shirt yake ya ndani, ile t-shirt ya ndani wanavaa kabla ya kuweka jezi juu, wanavaa vifulana fulani ndani. Kile kifulana cha ndani kimeandika I belong to Jesus. Alichokifanya cha kwanza, alifungua akaonyesha uwanja mzima kwamba I belong to whom? To Jesus. Hiyo ndio fimbo yake. Hiyo ndio fimbo yake. Alikuja binti mmoja hapa, mwana mitindo kutoka Ujerumani, Mtanzania. Amekuja hapa yule binti. Amefika hapa, kumbe ameokoka. That's what I heard, kwamba ameokoka. Alipofika hapa, ni mwana mitindo, walokole wa Tanzania. Kama kawaida yenu ni kupiga fimbo tu. Mwokoka unaonyesha mitindo, unaonyesha mapaja, sio unaonyesha viuno, sio unavaa vichupi. Maneno ya kijinga jinga yale. Lakini through that anamtangaza Kristo kuliko wewe unaivaa suruali ndefu. Kuliko wewe unavaa gauni ndefu. Through that hamaanishi kufanya dhambi. Anafanya ile ndio career yake. Hiyo ndio taaluma yake, hicho ndio Mungu amempa na anakitumia kama fimbo ya kumtangaza Kristo. Wewe umetumia nini na taaluma yako mpaka umponde mwingine? Hamna. Tuna wanasheria makanisani. Lawyers wako makanisani, mawakili wanakuja. Wewe ni mwanasheria huko kanisani, unakuja kusali, unaondoka. Unasali, unaondoka. Alafu unasikia mchungaji anatangaza madhabahuni, tunataka kununua sio nini, tunataka kufanya hiki. Vitu anavyovisema, unajua kununua kuna include contract, kuandika maandishi, si ndio?
Angalau bana tumenunua kiwanja hiki, mnanunua kiwanja. Kesho na kesho kutwa unasikia kanisa limetapeliwa pesa au limefanya hiki. Hakuna mwanasheria alijitokeza, mchungaji, nimesikia unatangaza kununua, lakini tuwe makini, mimi nitasimama pale kama mwanasheria. Hakuna. Siku ya mwisho wote wameliwa na mwanasheria akiwa ndani. Alafu mwanasheria huyo huyo ambaye alitakiwa alinde hiyo hali anasema, mchungaji, kwani hakuonyeshwa? Wewe uliwekwa pale ukiwa mwanasheria, alipotangaza mchungaji tu ulikuwa umeshaonyeshwa. Hukutumia ulichoonyeshwa. Nasema na watu wanaelewa hapo. Sasa that's how you can connect your profession na ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kusimama mahala palipobomoka kwa ajili ya kanisa la Kristo. Unasimama mahala palipobomoka kwamba nitafanya wajibu wangu, pasiwe na pa kulaumu. Kwa nini tuwe na mashutumu tena? Kwa nini tuwe watu wa kulaumiwa? Kwa nini tukae hali ya ukiwa? All right. Tuna walimu makanisani, teachers wengi, na hapa wengine mko hapa. Makanisa yanayoongoza kwa kuwa na mashule ni Wakatoliki na kidogo Lutheran. Makanisa ya Kipentekoste hayawazi kabisa habari ya hiyo kitu. Halafu labda nikupe kwa nini nasema hii kitu. Hii ya wanafunzi, watoto wetu wanasoma shule ambazo hatujui maadili yake, hatujui wanafundisha nini. Wewe unasifia pale, hey, ile shule wanafundisha, yani wako strict, mtoto atoki nje ya gate. Good. Mtoto atoki nje ya gate, lakini analala na wengine bwenini. Kumbuka, uchawi sio umri. Uchawi ni roho ina operate hata kwa katoto kadogo. Analala na wachawi. Mtoto anarudi nyumbani huelewi kinachoendelea. Watoto wengi wa watu wa Mungu wameharibika kwa sababu hawana malezi. Hawana malezi kwa sababu gani? Wanasoma shule ambazo hatuzijui. Hatujui misingi yake. Haujui kilifukiwa nini chini ya msingi ule kabla shule kujengwa. Haujui. Haujui. Sasa jana nimekutana na kesi moja ya ajabu sana ofisini kwangu. Nimeletewa mtoto wa Kiamerika. Ametoka Amerika huyu mtoto. Huyu kijana amekuwa shoga sasa. Ana miaka 15. Anashindwa kuconcentrate hata na masomo. Anachokiwaza kwenye kichwa chake, kwenye moyo wake na kichwa chake ni hicho. Ili kujaje? Hana malezi, anaenda kwenye shule ambazo marafiki zake wanaenda wanafungua internet. Hii michezo ya internet. So wana access hizi video za pornography hizi makorokoro, mnajua nyewe, sio? Wameshaona kila kitu, mapicha ya ngono yale na nini ameona, lakini akavutiwa zaidi na ile ya ambao wanafanya, ambao watu ambao ni same sex, watu wa jinsia moja ya wanaume, alivutiwa na ile zaidi. Limemkamata, linamwendesha, linampeleka. Sasa imefika mahala ambapo hawezi kucontrol. He needs somebody. Anamhitaji mwanamume. Yaani yeye awe mwanamke sasa hivi. Anamhitaji mwanamume. Nimemhoji kwanza kuniambia ilikuwa ngumu sana jana. Mwisho akasema okay. Okay. Ngoja nikwambie. Sasa akafunguka ndugu yangu. Alisema maneno machozi yakanitoka. Alisema maneno nikajiuza machozi yanitoka. Why? Kwa sababu sisi kama Wakristo hatuna shule za kupeleka watoto wetu. Walimu wangeweza kukaa. Hivi tuko kanisani hapo walimu wangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Hebu jamani, kwa nini tusimshauri mchungaji tuanzishe angalau tuanzishe hata ka daycare, si ndio? Kidogo kidogo tukaenda nursery hapo, tukaenda primary hapa, kadarasa kamoja hivi. Mwisho tunakuwa na shule ya kwetu. In the long run watoto wetu huko baadaye, though wa kwetu wanakuwa wameshakuwa wakubwa, hiki kizazi kinachofuata tutakiokoa. Unakuwa umepanda mbegu. Hawasemi. Wanafundisha huko, wanarudi, wanadai mishahara huko, wanarudi bila sababu. Kwa sababu gani? Hawajui jinsi ya kuconnect taaluma yao na ufalme wa Mungu. Si mmenielewa? Ninaelewa kabisa. Hawajui. Tuna wachumi kanisani. Hakuna mtu anawaza mimi naenda kanisani. Hili kwa nini kanisa lisijisimamie kiuchumi? How do we start? Tunaanzaje? Mchungaji sio mchumi, hajui ABC, hajui chochote kuhusu uchumi. Wewe uliye mchumi ndani ya kanisa unafanya kitu gani? Umesaidia nini kufanya kanisa liweke vitega uchumi, liwe na uchumi wake? Unaona raha gani kila siku kila kitu, mpaka jamani sadaka ya hii, si sadaka hii, mpaka hata wewe mwenyewe unakerwa.
Hata mchungaji hajisikii vizuri kila siku, lakini afanye aende wapi? Aende wapi? Nani anaona hilo? Lazima mtu mmoja aone. Lazima mtu mmoja aanze kuona. Muulize jirani yako, yanakuelewa haya? Sisi tunaelewa wapendwa. Yako mambo mengi sana ya kuzungumza. Yako mambo mengi sana. Mengi sana. Remember, Mungu hicho ulichokipata ni baraka. Hicho ulicho nacho ni baraka. Ukisoma Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2. Mwanzo 12 mstari wa 2. Mungu anamwambia Ibrahim. Anasema mstari wa 2 anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Unaona mwisho wa mambo yote ni wewe kuwa nini? Ni wewe uwe nini? Kuwa baraka. What do you think kuwa baraka? Watu wengine wafaidike kupitia wewe. Jamii nyingine ifaidike kupitia wewe. What are you doing? Unafanya kitu gani na taaluma yako? Kuna watu wataalamu wa upishi. Wataalamu tu wa upishi. Yeye anajua kupika. Na kila siku tunaposema tuna makongamano, tuna hii ibada ibada, si watu nini? Unajua sometimes watu wanachelewa kuja kanisani kwa sababu wanasubiri breakfast nyumbani, si ndio? Mtu angejua na uhakika akifika pale anaweza kununua kitu akatafuna akaingia kwenye ibada, angeweza kuwahi. Sasa tuna watu wataalamu wa upishi na hawafikirii kwamba hiki ni kinaweza kuwa kitega uchumi kizuri kwa ajili ya watu wanaokuja kanisani na kutoka. Hawafikiri. Na angeshauri kwamba tunaanzisha canteen, kamgahawa ambako kanaweza kuwa kazuri. That's why tunakuwa na watu leo mkiwa na convention au kongamano la siku 5, mtu atakuja pale atakula siku ya kwanza, ya pili anaharisha, ya tatu haji kwenye kongamano. Why? Kwa sababu mtu anaenda kuokota okota mtaani, sio? Anaokota okota mtaani tu. Anaokota okota anachokipata ale. Lakini mngeweka pale vitu vyote kuanzia cha shilingi 500 mpaka cha shilingi 3000. Mwenye 500 yake angekula pale pale na akabaki na akawa salama. Na nyinyi mnatengeneza katika kiwango ambacho ni cha hali ya juu, cha usafi wa hali ya juu. Mnabuni vitu ndani ya kanisa. Kama unatumia taaluma yako kubuni kitu ndani ya mwili wa Kristo kisaidie wengine. Sasa mtu unaweza kusema sasa mimi nitafaidika nini na hicho? Nitafaidika nini? Okay, good. Nini maana ya kuwa baraka? Nini maana ya kuwa baraka? Ndio maana kwa sababu hiyo tunakuwa kanisani wengi wengine hatujui hata wanafanya kazi gani. Kwa sababu kukaa na mtu usiyejua anafanya nini, nayo ni hatari. Ni hatari kubwa. Jambazi naye tumjue. Aseme mimi nakuja kanisani lakini usiku nazidiwa natoka. Kwa hiyo lazima tujue wewe unafanya nini. Listen. Sitaki kujua unafanya nini ili ni iwe mtego. Nataka kujua tunatumikaje na wewe kujenga ufalme kupitia taaluma yako. Hallelujah. Nasema hallelujah. Si naelewa ninachokisema. Sasa taaluma yako ndio fimbo yako. Unaweza kuwa na taaluma moja lakini una uelewa wa mambo mengine na mengine na mengine na mengine. Lolote ambalo unalifahamu, ambalo unaliona haliendi sawa ndani ya mwili wa Kristo, ni kazi yako kusimama mahala palipobomoka. Ni kazi yako kusimama mahala palipobomoka. Haleluya. Nasema haleluya. Si mnanielewa ninachokisema? Tuna matatizo ndani ya kanisa. Kanisa halina heshima. Sababu we are doing nothing. Yani kama tungekuwa ni watu wabunifu, tungekuwa na mashule, tungekuwa na vyuo, tungekuwa na vocation training centers hizi kibao. Tungekuwa na hivyo. Tunaanzisha hizo ndani ya kanisa, zinasaidia vijana. Tuna vijana wangapi hawana ajira kanisani? Nani anawafikiria? Nani anawafikiria? Sana sana kuwaona wao ni low class, sisi ni high class. Inakusaidia nini? Hujawa baraka kwa huyu wa low class. Na wewe Mungu hawezi kuinua sababu huna msaada kwa hao low class people. Mnaelewa ninachokisema? Ukitoa shilingi 10,000 ukampa mtu kwa sababu umeona anapiga piga miayo sana, kwamba labda ana njaa, hiyo ni ya leo, kesho okay, ye watoto wake.
Lazima tuanzishe, tufanye vitu ambavyo vinaweza kusaidia utawala wa kanisa, administration ndani ya kanisa iwe ya maana, ya kusaidia wanaokuja baadaye. Iwe ya maana ambayo inasababisha vitu vyote vinavyoingia viweze kuwa handled vizuri, viwekwe vizuri, viendeshwe vizuri kitaalamu. Yaani hata serikali itaanza kuwaheshimu kwa sababu mnafanya mambo ambayo yanatakiwa waje kuiga kwenu. Niliwaambia siku juzi juzi hapa, nimemuita mama mmoja pale kanisani, naye amesafiri leo hayuko hapa. Nikamwita nikamwambia, sasa wewe utakuwa mwenyekiti wa mradi huu, nataka tuanzishe shule. Hivi nimeamua mimi. Walimu wangu hawajasema. Mimi ndo nimeamua, nimwambia mwaka kesho January shule inaanza pale. Lazima shule ianze, lazima. Lazima shule ianze pale. Tuwe na shule ambayo tunaweza kuisimamia wenyewe, watoto wetu wanasoma katika maadili tunayoyataka sisi, katika elimu tunayoitaka sisi. It's not a profit making school, I mean project, lakini ile hela, kwa sababu inalipwa hela pale, walimu wetu watalipwa mshahara mzuri kiasi kwamba watafundisha mpaka wanafia pale darasani. Maana wanalipwa vizuri. Na watoto wanatoka ni ndo cream. Utasikia watu wote wanatafuta kuleta watoto shule. Iwe shida kupata nafasi kwenye ile shule kwa sababu walimu wetu wanafundisha vizuri sana. Mimi nilienda kuzungumza na kuna shule moja anasoma mtoto wangu mmoja, yeye wa Katoliki Tanga huko. Yuko form 6 sasa. Amefika pale, nikafika mazingira ya kawaida tu. Ya kawaida. Sasa nikamwita, nikaongea na mwalimu mmoja pale, nimeona kama wewe ndio Ndegi, sina nini. Alivyonizoea nikasema wewe ndio utaniambia habari. Nikasema wenyewe mnafanyaje? Kwani walimu mnatoa? Akasema walimu ni wale wale, usimamizi tu. Walimu ni hakuna mwalimu mbaya. Hakuna mwalimu anakuwa mbaya pale ambapo anapofundisha hapa akili haipo hapa. Anakuwa mwalimu mbovu, ana akili, ana uwezo, lakini akili haipo. Ninakumbuka kitu kimoja, nilifundishwa na mwalimu mwenye moyo tu. Mimi tangu huko nilihama shule nyingi sana kwa sababu ya mwalimu primary school. Kila akihamishwa anahama na mimi. Mwisho akampeleka mbali, akaamua akasema utakaa kwangu. Kwa akaninyang'anya, nilikuwa nakaa na kakangu, akaninyang'anya utakaa kwangu. Anataka tu nikae naye yule mwalimu. Yule mwalimu alinisaidia kuniwekea misingi mizuri sana na tukafaulu kwa akili zetu kwenda sekondari. Nini? Anafundisha akili yote iko pale. 12 kamili asubuhi yuko ubaoni. 12 yuko ubaoni. 12 darasa la 7 wote wako darasani. 12 yuko darasani. 12 hana time ya anasema sina muda. Muda umekwisha, umeshatuacha. 12 yuko darasani. Na wewe lazima uwe kwenye kiti pale. Na hakuna mwanafunzi aliyekuwa na thubutu kukosa vipindi vya yule mwalimu. Hakuna. Anafundisha, ndio niliamini hakuna mjinga duniani. Yule mtu tulikuwa tunamuona hovyo akaanza kuelewa na akaanza kuperform vizuri. 12. Na yule mzee nina mpango wa kwenda kumtafuta rasmi, kumpa zawadi. Alinifanyia kitu sijawahi kuona duniani. Kweli mlevi sana, lakini darasani aya yeye alishajitoa mhanga. 10 na lakini msafi ndio alinifundisha kunyosha. Ananyosha msafi. Msafi huyo jamaa, lakini mlevi. 12 mko darasani amewasha na ile taa ya chemli, ameweka huku na huku, mradi wewe uone ubaoni. Anaandika tayari, una copy notes. Alafu anawachia walimu fulani fulani mchana wao wa Kiswahili na nini wafanye kazi yao. Jioni anawakamata 9 mpaka saa 2 usiku. Mnaenda nyumbani. Tuliwahi kukesha darasani. Aambia naweza kuona mmechoka sana. Akasema kalaleni nyumbani. Just like that, akasema kalaleni saa 2 mwe hapo. Tukafikiri utani bwana. Akasema nimesema kalaleni pumzike. Hakikisha unapumzika. Saa 2 bwana. Nikasema huyu jamaa huyu, nikaenda nikalala. Watu wengine hawakulala. Walipata shida sana usiku. Saa 2 amewasha karabai. Unajua karabai? Aliwasha karabai 3 si 4. Asi amezitoa wapi mwenyewe? Ametafuta mwenyewe. Ameweka darasani. Tunataka walimu wa namna hiyo leo ndani ya kanisa. Namna hiyo ndani ya kanisa. Haleluya. Mnabuni vitu, mnabuni mambo. Kaa chini, buni kitu kilete. Pelekea mchungaji wako. Mwambie nataka tufanye 1 2 3. Tusema sasa mchungaji hana maono. Hiyo sio swala la maono, hii ni vitu vya kiutawala tu.
ambavyo vinaweza kufanywa. Yethro alileta mambo ya kiutawala tu. Bwana, kama unataka mambo yaende vizuri, fanya 1, 2, 3, mambo yatakwenda. Musa akapumzika. Mungu anawahitaji sana ndani ya ufalme wake. Mungu anataka taaluma yako. Huwezi kukaa tu hivi ndani ya kanisa, ukakaa tu hivi eti unasali tu unaenda nyumbani, eti unanena kwa lugha unaenda nyumbani. Haisaidii kanisa, haiusaidii ufalme wa Mungu, haikusaidii wewe pia, haikusaidii. Haleluya. Nasema haleluya. Tunaweza tukafanya mambo mengi sana kama kanisa, lakini nani atafanya kama sio wanataaluma kukaa chini na kuamua? Kukaa chini na kuamua. Lazima tukae chini na tuamue. Sisi bwana, Mungu ametupa neema, tuna fimbo mkononi. Fimbo yangu nini? Kataaluma kangu niko nako. So what? Haka bwana, nataka kapasue njia. Haka kataikausha bahari haka. Nitapita mahala bahari ilipokuwa patakuwa pakavu. Kwa hii ndani ya kanisa la Kristo. Siku hizi wasomi wanapoingia kanisani wanaenda kutafuta makosa. Awe makosa yapo, makosa hayataisha. Wewe unatakiwa kuwa uyaone yale makosa na utafute namna ya kutatua yale matatizo na kuondoa yale makosa, ili mwingine naye atakuja anaufahamu zaidi ya wewe. Ulirekebisha, ataendelea kurekebisha. Unajua pale kanisani tulifanya kitu kimoja. Kale kaeneo ketu kadogo tukasema tujenge hapa, tujenge. Na mimi nikakubali tujenge. Hivi hivi, na mimi nikasema tujenge, tukaje. Tukakaa, watu wakachanga fedha, tukaita architect akaja akaona eneo, akapima pima na futi kamba yake. Lakini akaja akatutengenezea, tulikuwa tunataka pajengwe hivyo na balcony kama hivyo hivyo hivyo. Sasa inakuwaje bwana? Akasema hii hapa. Akachora chora, akaleta mchoro. Tukasema imekamilika. Akatuambia hapana, kuna kitu kinaitwa engineering drawings. Mimi sijui kama ikoje hiyo. Na watu kamati yangu nzima hamna. Ila kanisani kuna engineer, tena consultant engineer amekaa tu. Tunatangaza pale michango naye anachangia. Hela inaenda asikujua. Unajua unachangia ujenzi na wewe ni consultant engineer. Umekaa. Siku moja tumeleta lile mchoro tukaliweka hapo kwenye notice board hapo. Ndio akapita akaliangalia. Ndio akanifuata ofisini. Ananiambia, Apostle, mchoro mbovu. Unajua nilimwangalia nikasema, una maana gani? Akasema michoro haijakamilika, hakuna ile engineering drawings hazipo. Mngeniambia. Nani akwambie? Ulisikia tunatangaza kanisani. Tumesema tumepata architect. Tunataka kuchora. Kabla hata hatujampata yule architect, tulitangaza tunataka kuchora. Anasikia kwamba tunataka kuchora. Yeye angejitokeza akasema mnachorea wapi? Mimi ni engineer. I know hivi vitu. Nitasimama. Afadhali tukulipe wewe wa kanisani, utafanya kitu kwa hofu ya Mungu. Tunalipaje mtu kwanza ameondoka na hela zetu, hajakamilisha michoro mpaka leo na hatujui yuko wapi. Nilijaribu kumtafuta mara yuko Mtwara. Sasa siku moja amesema yuko Mtwara na napishana naye Mwenge hivi fyu. Na amesema yuko Mtwara huyu architect. Hebu fikiria waongo watu wa namna hii. Ndio maana inatakiwa wewe ujue usimame mahala pako na mwingine. Ndio maana pesa yetu kama watoto wa Mungu, angalia pesa ya wana wa Israeli inazunguka mara 7 ndani kabla haijatoka nje. Kwa nini unataka kujenga nyumba hujui engineer aliyoko kanisani akakujengea? Kwa sababu unajua maengineer tulionao wengine na wenyewe hawajaokoka hata vizuri. Hajawahi kama mtu hajawahi kuwa na hofu na Mungu akasema mahali palipobomoka, atakuhofia nini wewe? Sisi tunaelewana? Tunaelewana? Unataka wataalamu sio wa mahesabu wa kufanyia nini? Tunao makanisani. Lakini nani anawajua? Nani anawajua? Tunatumia watu wengine tu wa nje. We pay them money. Ile pesa tukikulipa wewe bado unatoa zaka, bado utafanyia kazi ya Mungu. Yule mwingine anaenda wapi? Yule mwingine anakwenda wapi? Kwa nini hamjitokezi? Alafu mnataka Mungu awainue, hamwezi kuinuliwa. Ila nafikiri kuna kitu kinaendelea ndani yako sasa. Nafikiri kwa maarifa haya angalau sasa kuna kitu kinaweza kikafanyika. Usikae chini. Huwezi kuwa na fimbo mkononi alafu umekaa chini. Nothing will happen. Lazima usimame alafu uitumie ile fimbo. Huwezi kuwa na hiyo fimbo ya miujiza ulio Mungu amekupa kitu cha ajabu sana. Elimu ulionayo wangapi walikuwa wanaitaka hawakuipata?
Wewe umepata kwa neema ya Mungu, and then hata umuheshimu Mungu kwa hiyo elimu, anataka umuheshimu kwa taaluma yako, not your money. Pesa ni kitu kidogo sana kulinganisha na taaluma ulionayo. Pesa ni kidogo sana, taaluma ulionayo inahitajika sana, inahitajika sana. Haleluya, nasema haleluya. Nimtolee mfano mtu mmoja yuko hapa. Kuna blogs nyingi sana, watu mnajua ma blog, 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 si ndio? Ulimwengu umekuwa ni ulimwengu wa mablog, si nani, mablog blog. Mnazijua nyie. Zinatoa vituko vituko, mambo ya ajabu ni huko. Hakuna inayomtukuza Mungu. Yale mablog yote anatafuta kujua watumishi wamefanya makosa gani tuwabandike huko, si ndio? Hakuna inamuinua Kristo. Sasa siku moja nikasikia kijana wangu mmoja ameanzisha blog. Inakuwa na nguvu siku hadi siku. Juzi naongea naye ananiambia, anasema amekuwa busy sana sasa, haiko updated na nini na nini, sikoje na nini. Huyu kijana anaposti kule vitu ambavyo vinamuinua sana Kristo. Mambo ya makanisani, mambo gani mazuri na nini, vitu gani vinakuwa kule ndani. Sasa huyu ameamua kuingia kwenye ulimwengu wa hao jamaa. Hao jamaa si wameingia kwenye teknolojia hiyo? Na unaingia kule waliko. Kuna watu wa IT hapa kwa mfano. Kuna watu wa IT, Information Technology. Sasa hivi ulimwengu ni wa teknolojia dijitali. Watu wote wanabonyeza bonyeza vitu kwenye simu humu. Unaona mtu anafanya hivi, yani mtu anahusiana na ulimwengu wote kwenye simu yake. Kila mahala alipo watu wana hizi iPad hizi, wako ulimwengu mzima. Yuko hapa, yuko Amerika. Leo nimetumiwa lile tangazo lenu hili hapa. Nimetumiwa kutoka Uingereza. Apostle tunakuona, akaniletea kwenye WhatsApp mtu anasema ona tangazo lako hilo hapo. Analiona dunia nzima, wameliona huko duniani. Juzi mtu mmoja akanipigia simu akasema, Apostle sitakuwepo lakini nakusaidia kuitangaza. Ameliona tangazo lenu, amelichukua ameingiza kwenye ni website yake, sijui sina na blog, akaanza kulisambaza. Akanipigia simu, akaniandikia message, akanipigia kuniambia kwamba nimeliona. Sasa nyie watu wa IT mnatumiaje hiyo fimbo ya information technology kumnadi Kristo kwa ajili ya ufalme? You can see. Unaweza kuona jinsi ambavyo tunakaa hali ya ukiwa, hali ya aibu, hali ya shida. Wewe ni msomi na IT, mimi ni mtaalamu wa IT. Tuna hao graphic designers. Wakati mwingine tunatengeneza mabango haya, angalia mabango ya matangazo ya makanisa ndio mabaya kuliko yote duniani. Nasema uongo? Yanakuja na rangi hazieleweki, rangi nyingine imekodoa, nyingine imefumba jicho. Hazieleweki zile rangi. Wataalamu wa graphics tunao kanisani. Wamekaa tu wanaangalia, kazi yao kosa zile rangi sio sawa bana. Ulikuwa wapi? Kwa nini usijitokeze jamani, msifanye hivi tena, mimi ni mtaalamu nitakuwa narekebisha. Unasimamaje mahala palipobomoka? Haleluya. Inamsaidia nini Mungu na kanisa lake wewe kuja na kuangalia makosa yale? Yaani mchungaji angejua pale angefanya hivi. Sijui sasa. Kama angejua, kama ningejua kweli ningefanya, lakini sijui. Wewe unajua. Njoo. Njoo. Sasa ndiye anakuingia. Mnaelewa bwana? Mnaelewa? Kwa sababu watu tu Mungu aliyotupa ndani ya kanisa, baada ya kukupa elimu akakuokoa, hakukuokoa uje utuonyeshe una degree ngapi. Hakukuokoa utuonyeshe jinsi ambavyo wewe kwa elimu uliyopata unaweza kutembeaje na kuendesha gari gani. Amekuokoa ili tu uwe baraka kwetu pia. Amen. Uwe baraka kwetu pia. Itatufaidia hiyo zaidi kuliko maonyesho mengine. Kuna swali mpaka hapo? Swali. Niko tayari kujibu maswali kidogo au hoja. Leo sitaenda mbali sana. I have a lot to say, lakini leo niishie hapo. Sasa unajua pale kanisani baada ya kuwa nimekaa kaa zamani, tangu nimeanza kanisa, kama kuna kanisa limeunguza speaker, sisi ndio tumeunguza speaker sana sana. Tumeunguza speaker sana. Kila siku speaker zimeungua.
Booster imeungua. Nini imeungua? Si kitu gani kimeungua? Nini kimeungua? Sasa baadaye nikapata kijana mmoja akawa mshauri wangu wa mambo ya sound kanisa. Anakuja anasema, baba, kuna 1 2 3 ilipaswa iwe hivi, ninaishughulikia. Ananishauri. Tunafanya, hatujaunguza speaker. Steve, tumeunguza speaker? Hatujaunguza speaker. Siku hizi speaker kuungua, nasikiaga kuna, nikisikia kanisa fulani wameunguza speaker nasema wanaunguzaje? Unawezaje kuunguza? Utafikiri mimi sijawahi kwa sababu nilisahau hiyo. Hizo ni zama ambazo zimeshafanya nini? Na zama za ujinga zingine hizi nazo zifanya nini? Ni zama ambazo zimepita. And I'm very happy with that boy. Namfurahia kwa sababu gani? Amesimama mahali palipobomoka. Before that nilikuwa kila time, yani unakuwa tukikaa kwenye ibada pale tunaabudu namna hii, huku unasikizia harufu ya speaker. Anytime utasikia kitu kinanuka, kitu kinanuka, wanakimbia kuzima. Sina mashahidi hapa, mnakumbuka? Siku watu wanakumbuka, watu wanakumbuka hapa. Kila wakati Eliza wewe ni shahidi. Kwenye ibada nakimbia mimi mwenyewe, navua koti naenda kutoa ile speaker haraka haraka. Kuna speaker iliwahi kuwaka moto hivi, moshi hivi, flames of fire kabisa. Kwenye speaker, flames of fire. Ah! Inawaka. Ili ni umma. Lakini ilinunuliwa jana yake. Leo pu, sio umechocheaje kwenye mabusta huko? Si moto gani umekuja pu inawaka? Nilichanganyikiwa. A brand new speaker. Unafanyaje? Au mwingine unasikia oh, speaker imerudisha moto kwenye booster, unasikia harufu, unaambia kuna harufu, kuna harufu. Yaani harufu hizo sisi tulishazijua. Tulishakuwa wataalamu wa harufu za kuungua booster na speaker. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu zama hizo zimefanya nini? Alafu sasa kuna kitu kimoja nataka kukiongezea hapo. Ukisoma pale ambapo Musa aliwaita wale wataalamu ambao Mungu aliwataka, wale wanataaluma wajuzi wale kwa ajili ya kufanya kazi katika hekalu lake, utaona anasema habari ya kufundisha wengine. Ukiwa na uelewa fulani lazima japo hutampeleka darasani awe na degree kama ya kwako, lakini ajue kutumia baadhi ya vitu ulivyo navyo vya kitaalamu ambavyo hakuvisomea, lakini anajua kuviapply kwenye maisha ya kawaida. Unakuwa mentor wa watu wawili watatu. Sio kijana wa sound yeye alinifuata sana, baba nataka nifundishe watu. Akamchukua mtoto wangu mmoja na kijana mwingine. Alipata vijana kama wanne wa kufundisha. Angalau kuna watu hata asipokuwepo yeye siku hizi hatuna tatizo sana, hata kama ametoka hivi shida sio kubwa sana. Shida sio kubwa vile tena. Angalau na amefundisha wengine. Hiyo ndio kusimama mahali pa huyo, lazima Mungu atamuinua. Lazima Mungu atampeleka mahala. Sababu unafanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sasa hivi amekuwa engineer wa sound mzuri. Juzi juzi alienda kushiriki kufunga sound kwenye mkutano wa Pastor Chris South Africa. Na marafiki zake yani ame network na hao marafiki wake, amelink na hao ma sound engineer wengine Namibia. Kuna jamaa fulani wako Namibia wana sound sio ya kawaida. Alienda kule, walimwalika akaenda kule, wasio walikujaga huku wakamuona. Alifungia vijana wa Riot sound hapa, wakaja jamaa kutoka Namibia wakamuona, wakamwambia nani sound engineer? Wakasema ni huyu. Ukimuona macho hatoshi kwenye macho, lakini ana kitu kwenye kichwa yake na kwenye moyo wake. Wakampeleka, akaenda kule South Africa, kule Namibia, akawafanya nao kazi. Kulikuwa na show tu ya kawaida tu muziki yao, lakini swala lake ni sound, hiyo show si ya kwao. Akafanya, akawa ananitumia picha akiwa kule, tunawasiliana na mwizi naendaje, ananiambia akiwa South Africa, tunawasiliana. Amerudi juzi juzi, hao jamaa wa Afleo wamefanya hapa nani, mnajua wametangaza Afleo. Walivyokuta amefunga sound hapa, alivyoitengeneza, wakamwomba ameenda Nairobi kufunga sound ya Afleo Nairobi. Sasa that's how God does. Huwezi kujua kesho nini kinafuata baada ya hapo. Hamna shortcut kwenye mafanikio. Hakuna shortcut kwenye mafanikio. Kwa anza kutumia ulichonacho ndani ya mwili wa Kristo, uone Mungu anafanya kitu gani. Anza kukitumia, simama mahala palipobomoka, afu uone Mungu anafanya kitu gani. Usikae unatukosoa tu. Wewe unafanya nini? Una nafasi ya kwako. Kila mmoja ana nafasi kwenye mwili wa Kristo. Kila mmoja. Tukisema mwili wa Kristo ni dude kubwa, sawa? Ambalo kila mmoja anatakiwa kufanya nini? Kuweka mkono wake na kulishughulikia.
Mchungaji kitu gani akienda kanisani vizuri pale, mshauri, mfate, msumbue mara 10 mara 8, atakuelewa siku moja. Atakuelewa siku moja. Unaliombea jambo unaenda. Unaliombea unaenda, unazungumza naye. Iko siku atakuelewa. Iko siku atakuelewa. Si mnanielewa? Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa wapendwa? Swali. Yako mambo mengi sana ya kuzungumza. Mengi, mengi sana. Muda hautoshi. Tutaendelea kuzungumza. Huu ni mwanzo. Na nikawa nimekuja na proposal ndani ya moyo wangu. Pendekezo fulani. Kwamba kwa nini tutengeneze hii network yetu tukawa na chama cha wanataaluma wa Kristo. Si ni society, si cha vyovyote, nyinyi ndio wataalamu. Mnajua, you know how to name things. Mnavipa majina, majina yanakaa. Sasa mnakuja kwa mfano hii Professionals in Christ. Mimi nilikuwa najua nataka kudeal na professional. Sikujua wanaitwaje. Hii ni wengine wameongezea. Professionals in Christ hiyo ni wengine wameongezea. Na imekaa vizuri kabisa. Mimi nakubali kwamba tunatofautiana uelewa. Kunahitaji uelewa wako, unahitaji uelewa wangu pia. Tukiunganisha pamoja tunatengeneza dude la maana ambalo halitikisiki. Ninaelewa ninachokisema hapa? Yeah. Tuna madaktari makanisani. Hawa nao wananichekeshaga. Doctors, you are in the church. Ngoja nikwambie, hakuna kitu. Nimeenda Zimbabwe mwaka 2004. Nilienda kwenye kongamano Zimbabwe. Nilipofika Zimbabwe nilikutana na timu kutoka South Africa. Mchungaji mmoja, yani ile ni changamoto dunia hamna. Mchungaji mmoja kutoka South Africa amekuja na timu ya madaktari kutoka kanisani kwake na makanisa mengine, wale madaktari wa Kristo waliokoka. So wakaja, wamefika, wakajenga, wakaweka mahema, wana kits zao za madawa na nini, wenyewe wanajua wanavyoviita, si kiti si nini, wana madawa ya kila ile essential drugs si na nini, vikorokoro vyote mpaka vile vya kupimia tumboni, vya kupimia nini wanasema nini, mpaka x-ray machines wanazo. Wamekuja na magari yamefuatana na ma pick up nini, wana nini, hata kama umevunjika mguu nini, x-ray si nini, si mashine za ajabu ajabu wanapima. Sasa wamefika na majoho ya meupe, wakafika wakaweka camp mahala. Kongamano lipo, wamekuja kwenye kongamano asubuhi, kongamano lilikuwa linakuwa mchana. Asubuhi ndugu yangu, watu wote wamealikwa mji mzima, wagonjwa kule bure. We. Mtego. Unaambiwa watu wagonjwa wengi wameenda, huyu ana hiki anatibiwa, lakini kingine ni mapepo. Madaktari wameokoka, wamejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakaanza ile, kwanza wanazungumza shida yako. Unaeleza, wanakusikiliza vizuri kwa upendo wa hali ya juu sana. Okay. Anasema alafu anakuambia hivi, lakini hii naweza nikakuombea. Sababu hiyo inaonekana ni nguvu za giza. Mapepo yalikuwa yanalipuka kwenye yale mahema. Madaktari wanapiga pawa. Wanafunguka, wanakupa Panadol unaenda nyumbani. Wanapiga pawa, magonjwa kabisa yale wanayatibu. X-ray, watu wanatoka wamefungwa mpaka POP, zingine walikuwa wamefungwa vibaya hospitali, miguu inavunjwa upya pale. Kabisa kabisa wanaiunga upya. Wataalamu kabisa, madaktari bingwa inaungwa miguu, piga POP upya. Weka watu walitoka na mavyuma yale hivi, yani utafikiri Muhimbili kabisa. Nilichanganyikiwa. Watu waliokoka kule kuliko kwenye mkutano huko. Kule ndio watu wanaokoka. Watu wanaona wana upendo. Kwanza unajali mambo yake ya mwilini. Wewe unaniambia rohoni ya mwilini yenyewe yamenishinda. Hakuelewi. Sasa tuna madaktari ambao wangeweza kubuni kwamba kwa nini sisi hatuna hospitali. Mimi sizungumzii kliniki, si kituo cha afya, si vidogo vile. Na tuna uwezo wa kufanya jambo kubwa. Well, tunaweza kuanzia padogo. Lakini tuna aim kwenda wapi? Tunaanza. Mchungaji wetu wa Kibaha pale ameanzisha, anajenga health center. Lakini hiyo ni yeye, sio madaktari. Lakini madaktari wako wapi? Wanasema nini? Wanasali, wanarudi Muhimbili. Wanasali, wanakwenda Mwananyamala. Wanasali, wanaenda Amana. Basi. Unafikiri hiyo inaujenga ufalme wa Mungu? Connect your career na kingdom ya Mungu, afu uone Mungu anafanya nini. Iunganishe uone. Uone Mungu anafanya kitu gani. Lazima tufanye vitu ambavyo Nataka wanataaluma wa Kristo, sio wa Living Water Center tu, wa Kristo. Nimesema wanataaluma watu gani? Wa Kristo. Tufanye vitu ambavyo vitashock dunia. Vitashock dunia kabisa kabisa. Ningefurahi sana kwamba naamka asubuhi saa 11 niko kwenye wodi ya kanisa letu, ya hospitali ya kanisa letu. Kwenye wodi naombea wagonjwa mle, nawasalimia wagonjwa. Napita kote kabla daktari hajapita, kwanza roho wa Mungu amepita. Amen. Kwa daktari akija anamalizia, wanaenda nyumbani. Inaleta raha kwamba na sisi tunahusika na watu, na sisi tumefanyika kwa baraka. Kwa nini niliwauliza watu siku moja pale Kawe? Hivi kwa mfano tukiondoka hapa kanisa tukilitoa hapa, hawa watu watatumisi. Watajisikia kutukosa, kwa sana sana watamisi kelele. Kwamba tulishazoea, masikio yashazoea makelele yale. Lakini nothing cha maana kwao. Hatuna dispensary, hatuna hata nursery school, hatuna chochote cha jamii, chochote kwa maana ya chochote. Hamna. Hamna. Tunafanya nini ndugu yangu Bwemero? Tunafanya nini? Yaani nyie mkikaa ofisini mnawaza tu matumbo yenu, mnawaza watoto wenu wasome, unawaza nataka gari nyingine, unawaza want to build a new house. How you don't think of the kingdom of God, kwamba ufalme wa Mungu vipi? Sasa hapo ndo mnakosanaga na Mungu. Sasa Mungu anakuangalia anasema hana mimi ndani huyu. Kama angekuwa na mimi angeniwazia. Mtu unayempenda hata ukiwa kazini unamkumbuka. Si ndio wapendwa? Hilo hamtaki kwa sababu si nimewagonga. Lakini ndio ukweli. Tuwe wa kweli. Nataka kuwa mkweli zaidi. Tumemwacha Mungu. Nataka niwe mkweli zaidi. Niseme tumemwacha nani? Mungu. Tusijidanganye tuna Mungu wakati hahusiki na maisha yetu ya ndani. Taaluma yako wakati unasomeshwa na baba yako na mama yako na wewe mwenyewe wakati unasoma, ulipoona umeanza kufika kwenye ka level fulani, ulianza kuwa na tumaini la maisha mazuri. Siku ulipoanza kuwa na tumaini la maisha mazuri, ndio siku hiyo Mungu alikuwa naye anaachilia mbaraka wake kwako. Sasa alipoachilia mbaraka wako kwako, kuna msemo ninao unasema hivi, ukiitwa umeshabarikiwa. And once you are called, you are blessed. Mungu akishakuita umebarikiwa. Amekuita kwenye neema ya wokovu, wewe ni mbarikiwa. Sasa kilichobaki ni wewe kufanyika kwa baraka kwa wewe ulishabarikiwa. Siku ulipoanza kuona tumaini la future nzuri, ilitakiwa uione, uanze kutafuta tumaini la future nzuri kwa ufalme wa Mungu. Hapo utakuwa umeconnect taaluma yako na ufalme wa Mungu. Hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida. Nani anasema yameniingia haya? So I think we need to change. Mwenyekiti, nafikiri tunahitaji kubadilika. Naomba uje hapa. Nafikiri naomba mle mliokaa kwenye kule ndani sana mngesogea hapa kidogo. Maana mnajificha kwenye kule nisiwaone, na mimi ningependa niwaone, maana nataka kuomba na nyie sasa. Karibuni sana. Junda. Unajua tunataka tuwe na system ambayo kwa mfano kanisa. Niliwaita watu wangu, nina komiti yangu ya ushauri ambayo sijui kama inanishauri. Si mara ya mwisho walinishauri lini? Niliwapa freedom kwamba you people mje kwangu. Nyie ndio kama wazee, ndio baraza langu kama la wazee. Yaani nataka wanishauri. Kwa hiyo nika appoint watu mmoja mbili tatu, njoni. Nikawaambia kabisa nimewapa freedom. Na waacha wanafanya vikao tena ofisini kwangu. Na waacha mle ndani. Kwa nyie mtanishauri mimi. Mambo ya kiutawala yote nahitaji ushauri wenu. Leo ukiwauliza mara ya mwisho umenishauri lini, hata wao hawajui. Na niliwapa uhuru mimi mwenyewe. Ninataka hivyo kwa sababu gani? Unajua ukiwa na watu wamesimama nyuma yako wanaweza kukuambia hii sio sawa, utaenda vizuri. Nataka kupona na mimi. Sasa nikamwambia sasa kaeni bana tutengeneze hata huo structure ya kanisa. Sawa sawa. Kuna kitu walinichorea pale. Wakaniwekea hapo soma, nikamwambia jamani sasa kutaneni tukijadili. Everybody is busy. Hakuna mtu anakumbuka kutenga muda kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kila mmoja yuko busy, busy, busy. Sasa kuwa busy kule sana na kwenyewe kuna hatari, kwa sababu unapozidi kuwa busy na hujiunganishi na ufalme, Unazidi kwenda mbali na ufalme wa Mungu. Na unavyozidi kwenda mbali na ufalme wa Mungu, unamwacha Mungu. Unamwacha Mungu. Na ukimwacha Mungu, itafika mahala naye atakuacha. Yeye hajakuacha. Wewe unamwacha. Itafika mahala naye atasema, jamaa limezidi kwenda sana. Akijitoa mikono yake, you are in trouble. Uko ndani ya matatizo. Na ngoja niwaambie kitu kimoja cha mwisho kabla sijamalizia hapa. Watu wengi pamoja na usomi wenu mnanishangaza sana. Sasa hapa ndo huwa mimi nashangaza. Yaani wewe mtu ni msomi, una taaluma yako nzuri kabisa, Mungu amekupa neema. Umesoma, umekaa darasani, umetoka na elimu yako unayo. Hata kama huna hela, hata kuna nini, lakini kuna kitu unacho ndani yako. Ndani yako kuna kitu unacho cha ajabu sana. Sasa unajikuta huyu naye ni mshabiki wa vitu ambavyo hata havina mwelekeo. Yaani ushabiki umechukua nafasi zaidi kuliko uhalisia wa mambo. Kwa nini useme hapana? Hiki huu ni ushabiki, huu sio uhalisia wa kitu. Kwa nini tusikae chini tutengeze kitu halisi ambacho kila mtu akiona atajua hiki ni halisi? Watu wenye akili walifanya hiki. Kumbuka hapo nimekusomea jinsi Mungu alivyoita watu wenye akili. Ukishakuwa na akili na taaluma ile, anachukua roho wake anamweka ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu anakusaidia kutumia ile akili na ule utaalamu aliokupa kufanya vitu vya ajabu sana. Unaweza kuwa ni fundi rangi, ukipiga rangi, yani kila jicho la mtu likiona pale linakwambia waacha bwana. Ngoja nikwambie ukweli bwana. Mimi sio mtaalamu sana, lakini naweza kukwambia rangi ya humu ina mawimbi mengi. I can see. Ina mawimbi yanaonekana kwa macho. Sasa makanisa mengi sio mawimbi, ni mabonde. Nimeenda kule Mbagala nimekuta kanisa moja limejengwa na mchungaji askofu mmoja hivi. Nikaenda pale nikakaa mle ndani, wamejenga kanisa lao. Na alikuwa ananiambia nimefika mle, wamejenga mjengo wao na nini. Lakini nilichokiona ukuta, yani ile nakshi haipo. Wataalamu tunao. Ukuta ni mabonde, corrugations. Nikamuuliza, wewe alikupigia plaster ni nani? Hakuna mtu anakasirika. Niliwahi kuona kanisa moja wamejenga, wamefika mahala, jamaa alikuwa amesafiri, jamaa mmoja hakuwepo kanisani. Mmoja tu alirudi akasema, jamani, hiki ni kitu gani mmefanya wenzangu wana kamati ya ujenzi wenzake? Akasema hiki ni nini jamani? Kweli nyumba ya Mungu tunaifanyia hivi? Moyo wangu umeuma. Akalia mbele ya kamati. Akasema sasa unalia? Akasema nimeumia sana. Hela zote nimemwaga, basi vunjeni, mimi nitajenga upya hapa. Wakasema atuvunje. Asubuhi akaja na mafundi wakavunja, akaitengeneza. Anataka kitu kizuri kwa ajili ya Bwana. Lakini wewe una taaluma ya kuweza kuboresha mambo kabla hayajaharibika. Kwa nini huwa mnasubiri vitu mpaka viharibike ndio mwanze pale? Ule mlango kwa nini usingesogea hivi? Umeona makosa yako? Unajua ni vizuri kugundua umekosea wapi. Kama kuna mtu anakusimama kama kioo mbele yako, unajitizama unajua hii kole imekaa hivi, hii imekaa hivi. Ni kumshukuru Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Wanataaluma wa Kristo kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuwasaidia wenyewe na mwili wa Kristo. Kama makandarasi wote kwa mfano waliookoka wangejiunga, si wangetengeneza kampuni kubwa sana yenye kueleweka, ambayo sasa inachukua tena za mabarabara, inachukua tena za majengo makubwa, ambayo ingekuwa tuna watu wa ajabu. Sasa kila mmoja anataka asimame kivyake, na ndivyo mlivyo. I don't know why. Wakati ungeunganisha nguvu na mwenzako hapa, mngefanya kitu cha ajabu zaidi, cha ajabu, cha kutisha. Na tatizo niliona lingine la ubinafsi. Ukiwaza kitu, nisiwaambie kanisa, watafanya cha kanisa, mimi nataka changu. Na wakati huwezi hata kukianzisha. Sawa, una wazo zuri, lilete, hata tukianzisha na wewe siku ukipata nguvu ukianzisha, kwani kitakufa? Bring it. Kwamba jamani, kanisa ni kweli tusifanye moja, mbili, tatu. Sasa hivi makanisa yote yana struggle na uchumi yote. Sisi ni wamoja wapo. Labda tunaongoza. Tuna struggle kwenye eneo la uchumi. When it comes to money, finances, ni shida. Tunataka kufanya hiki, basi tutakabana. Tutakaba jamani, ahadi zile, kila siku ahadi zile. Why? Kwa sababu hatuna utaalamu wa uchumi ndani ya kanisa. Lakini wachumi tunao ambao hawafanyi chochote kuhusu hicho, wana watch tu.
Na wao wakitoka pale wanalaumu mchungaji. Yaani kama uliwahi kulaumu mchungaji kwa kitu ambacho una uwezo nacho, leo usimame utubu miguu juu kichwa chini. Yaani bila hivyo si kama utasamehewa. Kweli nakwambia. Sababu wewe una uwezo wa kusaidia, lakini you never wanted to do that. Niishie hapo. Sasa hivi naomba usimame. Naomba usimame.
Mimi nasema kwa wale ambao hawakuweza kufika leo wapate kusikia mwito wa Mungu, kwa sababu wengi tupo makazini au wataaluma wengi hawajui jinsi yani kutumia kazi yao kumtukuza Mungu. Mungu anaweza kutukuzwa kwa ile kazi unaofanya. Sio lazima usimame nyuma ya pulpit mahali ili Mungu afanye kazi hiyo, au uwe asha kanisani au mwimba kwaya, lakini kwa kazi yako ukisimama sehemu iliyobomoka, mwili wa Bwana utajengwa. Sasa hivi tutafanya kuhamasisha zaidi. Tunadhani labda tuipe kama miezi 3 au miezi 6 ili tuweze kujipanga zaidi, tupate watu wengi ili neno liwafikie wengi na liwaguse wengi.